Assalamu alaikum, ni uwanja wa Amani Zanzibar.
Hakika ni siku ya kipekee sana katika uwanja huu wa Amani. Ni siku ambayo tunasubiria kuona ushindani wa hali ya juu kutoka pande zote mbili.
Kama ilivyokuwa kawaida, mnyama Simba akiwa yupo katika jezi yake nyekundu. Ukiangalia mashabiki jinsi walivyofurika hapa, ni kama wamekubali kwamba kilele cha mpira sasa Zanzibar ambao unakuja mara moja kwa mwaka ambao ni mwezi Januari umeshafika.
Naam,
Manake Kombe la Mapinduzi linajumuisha timu kutoka Tanzania bara na visiwani na wakati mwingine kutoka nje kama ilivyo kwa Aigle Noir kutoka kule Burundi.
Burundi. Hakuna mchezo ambao umejaza mashabiki wengi zaidi kama ilivyokuwa katika mchezo huu wa leo.
Idi Shabani, waziri wa biashara, na anakwenda kuwatambulisha vijana. Amuona mkongwe Jonas Gerard Mkude, Nelson Okwa na anatabasamu tu pale. Kibu Dennis Prosper. Mlandege hajawahi kushinda ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, wakati Simba akishinda mara nne. Unakuwa katika hali gani wakati kikosi cha mnyama Simba chini ya kocha Juma Mgunda ambaye ni kaimu kocha mkuu, na tayari Simba ameshamtambulisha kutoka kule Vipers, alikuwa Vipers, kikosi cha Simba kuonekana.
Naam.
Ukiangalia uwiano wa kikosi cha Simba wameitendea haki mechi ya kwanza, na bila shaka Oliveira unamuona akiwa na Chiko, na kikosi cha Mlandege unavyokitazama, Abdulswamad Kasim huyu ana uzoefu mkubwa, lakini pia nikitazama Abdul Nasir Asa ni mchezaji wa kutazamwa kwenye kikosi hiki cha Mlandege. Kama nilivyokufahamisha, mwamuzi ni Ame Abdullah Hamis, yule ni Mohamed Simba Hamis.
Ya bao 1-1, na ikumbukwe ni mchezo ambao mlete Manzoki kwanza hiyo.
Wakati wote mpambano utaanza. Assalamu alaikum Zanzibar, assalamu alaikum Tanzania, karibu sana katika uwanja wa Amani Zanzibar, kama atapatikana katika mchezo huu. Mimi ni Baraka Mpenja Mwamba wa Malila, niko na Haribu Mzinga. Shambulizi la kwanza kabisa anatoa nje, kona. Abdul Swamad inamiminwa cross nzuri sana, weka kichwa kizuri kabisa, Bashima Sauli Saite.
Hakika na huku visiwani Zanzibar wapo baadhi ya mashabiki wakimuita hivyo Kibu Dennis, wakimfananisha na Kibu Dennis mwenyewe ambaye leo hii anakutana naye katika pitch. Nini kitatokea kwa pande zote mbili? Tusubiri dakika 90 za mchezo.
Kaimu kocha mkuu Juma Mgunda, moja kati ya habari njema kwake, ataendelea kusalia ndani ya Simba. Kenneth cheza mpira mrefu kabisa, cheza vizuri goalkeeper Yusuf Abdul Ali.
Mchezo uliopita alikuwa akitokea zaidi upande wa kushoto.
Abdullah Muhammad Pares. James bado jaribu kwenda ndani, free kick eneo zuri kwa Mlandege. Mohamed Simba Hamis.
Hakika alikuwa analisogelea box lile ili aende kufanya maamuzi, lakini walichokifanya walinzi wa Simba ni kumpunguza tu.
Abdul Nasir Asa nje, off target.
Abdul Nasir Asa Mohamed almaarufu zaidi kwa jina la Gamal huku Unguja. Jaribio lile ambalo amelipeleka limekwenda nje.
Wanajaribu kutafuta James sasa katika nafasi, Okra off target, strike nzuri ya Okra.
Hakika ni nafasi nzuri ambayo wameitengeneza wekundu wa Msimbazi Simba, lakini jaribio la mwisho la Augustine Okra limekwenda nje. Ilikuwa kama wanaangalia tukio wachezaji wa Mlandege wakachelewa kwenda kufanya marking.
Jonas Gerard Mkude, Augustine Okra, Hamza sema ni foul, na hapana shaka kadi ya njano Abdulswamad Kasim, kadi ya njano hiyo.
Hakika na enda kumfanyia madhambi Jonas Gerard Mkude ambaye pamoja walikuwa wakigombania namba kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini Abdul Somad alikuwa apate nafasi.
Katika nafasi nzuri James Sadiq, build up nzuri ya Mlandege wakijibu shambulizi ile counter attack, lakini maarifa katika eneo la mwisho imekuwa ni ngumu kutafuta bao. Harib
Hakika Yusuf Suleimani Haji almaarufu Jusa alipitisha mpira katika half space akakutana nao
Augustine Okra na mguu wake wa dhahabu, Okra anamweka katika njia. Augustine Okra anaiweka kwenye njia, lakini akataliwa na Laurian Omar Makame. Inagongwa mpira, nyoka unapita chini chini. Oh, wow, wow. Pep Guardiola mnene, mshambuliaji wa zamani wa Coastal Union Mangush. Juma Ramadhani Mgunda Ankal. Oh, imekaa kwenye gamba, ameiweka minyama minyama ile imeonekana.
na
Abubakar ilikuwa ni hatari, lakini wamesimama vizuri. Anapunguza kwenye njia ngumu. Sauli yuko chini, mwamuzi asema twende, boli itembee.
Haji sasa katika nafasi, Haji blocking nzuri, bado wana nafasi ya kujaribu tena. Mlandege jaribu kuikata ile imekatika, ni off target.
Kabisa. Mpango wa kwanza ambao ulitengenezwa kwa Haji Suleiman Jusa ilikuwa ndo mzuri zaidi ya yeye kuamua. Kwa bahati mbaya mpira wake ukablock wapinzani, ili jaribio la pili mpira umekwenda mbali zaidi, hata Beno Kakolanya hakujishughulisha nao kwa sababu ulikuwa una
Kiombo Augustine Okrah sasa nakia tena Okra Magic, cheza vizuri kabisa mlinzi yule, ni kona
kenda kuifanya kazi nzuri. Ilikuwa ni hatari katika lango lao wapinzani wawili, Simba wawili
inawekwa kona katika nafasi nzuri ile. Abdallah Saidi Ali nani yupo katika nafasi, Beno cheza vizuri kabisa, shatoka ulimi tai haribu, amecheza cheza mpira, unajua kuna wakati mate yanakauka mdomoni, hamna mate. Kibu Dennis Prosper ndani ni penalty area, mwamuzi anasema ni fair challenge, boli itembee.
akionekana kama Alex Sanchez. Mgunda bado anaangalia, anaona mambo yajao vizuri. Wakati huu Robertinho Gonçalves do Carmo.
Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis anaweka pembeni kwa Gadiel Michael, weka cross ya chini chini, cheza vizuri kabisa defender ule. Simba anaanza haraka.
Tahadhari ni kubwa sasa kwa Mlandege, wamekuwa imara, hawakabi tena nafasi na tight marking.
Okra imepitishwa pasi, inawekwa Jimson Mwanuke kwa cross ndani kule, cheza vizuri tena. Bundi anazengea, ukiona bundi ujue kuna msiba unakaribia, bila shaka. Cheza vizuri Abubakar Ali Mwadin.
Huku Zanzibar anafahamika zaidi kwa jina la Kahil, nyota wa zamani wa Ihefu Sports Club.
Tikiko pale, inawekwa kona katika engo ya pili, cheza goalkeeper, wanamsaidia kuondosha cheating ile. Habib anamwekea Gadiel Michael, weka cross ya upendo ndani ya Habibu Haji Kiombo. Ni Michael Joseph Rather, ilikuwa ni cross ya Gadiel Michael, alikwenda juu mno, lakini off target ile haribu.
Hakika nafasi nzuri ambayo ametengeneza Simba, na Michael Goodlove akawa anaikimbilia nafasi ambayo alikuwa ameiona katikati walinzi wa Mlandege.
Nelson Okwa anamwekea pasi nzuri through ball, Jimson Mwanuke kwa cross ndani, cheza vizuri kabisa Abubakar. The cross ichonganishe, ukizembea tu imo.
Hakika nafasi nzuri ambayo ametengeneza Simba tena nyuma ya mgongo wa mlinzi Said Musa Said anapiga cross ndani kule Jimson Mwanuke, lakini
Okra Magic weka ndani kule, mpira umedunda, weka ndani, amepaisha Nasra Kapama huyu, nafasi adhimu ya dhahabu inaitwa what a chance. Nasra Kapama,
hakika pengine alikuwa anafikiria kucave mpira uende far post, lakini hesabu zikaenda tofauti,
Bashima Sauli, side off target. Abdallah Said naye ameshacheza ndivyo sivyo. Abdul Nasir Asaya Gamal ameshaingia ndani ya pena yeye na Kennedy Wilson cheza kabisa. Aliwekewa konga Kennedy Wilson Juma, mwanaume huyu, lakini ni nje. Ukisikia konga ndio hiyo, hatari sana ilikuwa ile. Miaka 10 ya Azam TV. Haya ni heka heka nyingine, anajaribu kuweka ndani kule, Beno Kakolanya cheza vizuri kabisa, anaanzisha haraka wajibu shambulizi.
mambo yakawa tofauti
Joash Onyango Acheng, Mzamiru Yassin yuko jukwani.
na Putin.
Yeah.
Tena hawa Mlandege miongoni mwa nyota ambaye amewahi kutoka huku ni Abdul Kasim Babi.
Mwamba yule pale Saidoni Wanzonkiza antibiotic. Ni dakika 45 kipindi cha kwanza Mapinduzi Cup 2023. Simba Sports Club mabingwa tetezi 0, Mlandege 0. Nani atapata ushindi hapa? Maalama tatu katika mechi. Mechi imeshaanza kipindi cha pili.
Simba wakiwa na alama moja wakifungana na KVZ, maanake timu zote zina alama, lakini bado hii haijaisha, mpaka iishe tutahesabu.
Nafasi nyingine nzuri cheza
Anatoka Nigeria Nelson Okwa Eso, anaingia Victor Akpan, nyota wa zamani wa JKU.
kama Kimbaga anaweka cross, goalkeeper anaiona vizuri kabisa Yusuf Abdul Ali. Namuona pia Alhaji Msafiri Mgoi yuko hapa.
Naam
Watalii wako wengi na wanakuja kupata burudani, kwa hiyo wamekuja kuburudika na kutalii Amaan Stadium.
kabisa, naam.
Usikii chochote. Yusuf Suleiman Haji, Victor Patrick Apani, pasi upendo, pasi marhaba.
Okra Magic sasa kama kawaida. Augustine Okrah weka pasi, ni kama amefanya kazi nzuri, kazi kubwa.
Alitengeneza kwanza, alivyochukua mpira na kasi ya kuliendea lango la wapinzani ilishangaza hata wapinzani wenyewe, lakini akapiga mpira Lauren Omar Makame, nyota wa zamani wa Kundemba Football Club, wapinzani wakubwa sana. Okra Magic Augustine alikoswa kwanja lile la kwanza akitaka kufutwa.
Bashima Sauli sasa ana control ball. Bashima weka pasi ya upendo ile, inaingizwa ndani, mpira umeshafuka, yale ni mawimbi, inawekwa cross, cheza vyema kabisa,
Wanatakiwa kujitoa zaidi kwa ajili ya kumshawishi pia kocha mkuu wa sasa wa Simba ili waweze kupata nafasi.
pambana na Laurian, anaelekea Kibu Dennis Prosper anakutana na mguu wa shingo, mguu wa roho. Augustine Okrah weka kona ndani, cheza mlinzi yule,
Wekundu wa Msimbazi Simba,
jaribu mkwaju na kwenda nje, asingeweza kufika. Kennedy Wilson Juma
mlinzi wa zamani wa Singida United alinyosha kombora lile, lakini mlinda lango
atanyanyua wapi? Kibu Dennis Prosper anaficha mpira ule, ni free kick, faida kwa Simba.
hawakutaka kumwachia nafasi Kibu Dennis Prosper. Kazi ambayo ameifanya nyota wawili wa Mlandege akiongozwa na Yusuf Suleiman Haji Jusa, huyo hapa.
Augustine Okrah hakuna kitu. Dakika 73, Okra jaribu kucheza ndani, Swamad anaondosha, inanyanyua mkwaju kule, cheza golikipa. Wow, maridadi kweli kweli. Unahitaji nini? Ameuficha mpira, ukisikia amedaka kama nyani, ndo hii. What a cage! Wow.
Hakika ni jaribio la moto mno, lakini Mperule ameamua kuthibitisha kwamba yeye ni shujaa. Musa Salum anachukua nafasi ya James Mlange, anakwenda benchi. James Mlange, nyota wa zamani wa Yoso Boys.
Pazia, Simba wanaondoka sasa. Michael Joseph, wow, nice play. Abdullah Said anaweka ndani, njoo nije. Tazama mpira wa kona, alikwenda juu akakanda sekunde kadhaa. What a header! Ni mlinzi yule anawashangaza mnyama Simba Abubakar Ali mwana hivi hapa kaweka kitu. Anafanya mabadiliko Simba, anazuia. Mwamuzi anambia haukuwa 10 yards kutoka kwenye mpira, bila shaka anakwenda kumonya kwa kadi ya njano Abdullah Said Ali. Faida kwa mnyama Simba, inamiminwa ndani kule, wamenusurika.
Naam.
Sema zamani huu
Kabisa, ilijazwa vizuri na Mbanga ya.
Mbanga yule
Alafu akakataa Yusuf Suleiman Haji Jusa, nyota wa zamani wa Gulioni. Ilikuwa karibu kabisa na mstari ule Lanso, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao hawapo katika mpango leo hii. Endelea.
Beno David Kakolanya ameshika kiuno chake, anaamua kuondoka mwenyewe, anaiomba tena Victor Patrick. Oh, Kibu Dennis ameikosa ali manusura. Kuna mlinzi ameucheza mpira ule. Tazama, aliingia aliomba nipe mali tuondoke.
Hakika nafasi nzuri sana ambayo ameshindwa kuitumia Kibu Dennis Prosper. Victor Akpan alimtengenezea, lakini kama ilikuwa amini ama amejisahau ama hayupo mchezoni.
Mbanga Joseph amecheza foul. Abdallah Said Ali,
Mwamuzi ameng'amua na kadi ya njano. Hii ni kadi ya pili,
kadi nyekundu baada ya kuonyeshwa kadi ya pili ya njano. Abdallah Ali Said Ali amehamaki na ana hasira kweli kweli, wakati Barez na anakwenda kumind fourth official kwamba sio fair, anatolewa kwa kadi nyekundu Abdallah Ali. Mabadiliko,
inaonekana ni Kibu Dennis Prosper anachukua Hassan Musa, ni kwenda kuziba nafasi ya Abdallah Saidi Lanso ambaye ametolewa nje kwa kadi nyekundu. Nyota ambaye alikuwa na usumbufu sana kwenye safu ya ushambuliaji wastani wa misimu 6 hivi kwenye kikosi cha Mlandege. Anaingia Sekai ambaye anakwenda kuongeza nguvu mbele. Nilisema kwamba anatakiwa kupumzisha kwenda kuongeza nguvu kwa mtu mwingine.
Katika nafasi ile sasa, Habib goal kick. Wanashangilia kwamba asante Kiombo.
Naam, alipitishiwa mpira, ilikuwa hakuna mpinzani mbele yake. Wakati anafanya setup, ndio wapinzani wakawa na press kwa nguvu, akanyosha na mguu wake wa kulia, akafanikisha kupitisha mpira kwa wapinzani.
Kiombo.
Naam, alipitishiwa mpira, ilikuwa hakuna mpinzani mbele yake. Wakati anafanya setup, ndio wapinzani wakawa na press kwa nguvu, akanyosha na mguu wake wa kulia, akafanikisha kupitisha mpira kwa wapinzani, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa. Matokeo yakisalia hivi, basi Mlandege watakuwa na jumla ya alama 4, alafu wekundu wa Msimbazi itakuwa hakuna namna wao kuendelea katika mashindano.
Haya, safari na muziki sasa. Fahadi Musa, nafasi nyingine tena, chinja mtu, oh, Beno, oh, nje, wanahema juujuu.
Mpango mzuri ambao wameutengeneza, watatu kwa wawili wakafanikiwa kupeleka mpira, lakini Beno David Kakolanya aliruka na hakuupata mpira, lakini ni bahati mbaya kwa Mlandege, mpira ukaenda nje.
Fahadi yule.
Gonsalves Robertinho.
Mechi imemalizika, bingwa mtetezi ameloa, mnyama Simba ameloa, Mlandege wanamla mnyama hapa, wanamgeuza kuwa ndege mnyama Simba kutoka Dar es Salaam Tanzania. Hii ni shangwe kubwa, wanapata alama tatu nzuri kabisa, bao la Abubakar Ali Mwadin. Ni furaha kubwa sana Juma Mgunda akishangaa. Tazama shangwe la wachezaji wa Mlandege na mashabiki wao. Wameshatoa man of the match Abubakar Ali Mwadin bao la kwanza, na Mlandege wana pointi 4 sasa. Simba 0 Mlandege 1. Naposema Simba manake bingwa mtetezi. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu ni Hari Mzinga. Simba ameloa. Bye bye.
Kikabidhiwa hapo mchezaji bora wa mchezo huo leo kutokea Mlandege.
Azam TV, burudani kwa wote.